Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ibada hii nzuri ya kumshukuru Mungu, ibada ya kipaimara katika ushirika wetu. Kama alivyosema Baba Dini na wenzangu walipotoa salamu, tumekuwa na kipaimara nyingi katika dayosisi yetu, na leo tunahitimisha hapa Cathedral. Mara zote tunazunguka huko, tunahitimisha hapa Cathedral, na tunapohitimisha leo tunatimiza vijana 1888 waliobarikiwa katika dayosisi yetu mwaka huu. Na pia Wakristo watu wazima waliobatizwa katika mwaka huu ni 286, ukijumlisha hawa watakaobatizwa leo. Tunashukuru sana kwa hayo makuu mengi ambayo yametendeka. Limetangazwa lile tangazo la kupata katibu mkuu wa KKKT. Naomba kulisisitiza vizuri. Tulikuwa kwenye halmashauri kuu kule Arusha. Katibu mkuu wa KKKT aliyekuwepo ndugu yetu Brighton Kilewa ametumikia KKKT kwa miaka 16 kwa uaminifu mkubwa sana, na amemaliza muda wake, amestaafu. Kwa hiyo tulipokuwa kwenye mkutano ule wa KKKT tukamchagua mwingine, Engineer Robert Mkungu Kitundu. Robert Kitundu, yeye ndio katibu mkuu wa KKKT. Tutamwalika siku nyingine atafika huku na kusalimu. Kwa hiyo mkiona barua mbalimbali zimeandikwa naye mjue ndio katibu wetu mkuu wa kanisa kwa sasa. Tunapoendelea na pongezi hizo, nipongeze vikundi vyetu vya kwaya kwa kuimba vizuri katika kipindi hiki. Huko tunakopita mmesikia kwamba tumetembelea dayosisi nzima, tunaona mambo makubwa, mengine yanatisha. Yanatisha, naomba niyaseme hapa. Siku hizi watu wetu katika uimbaji wameamua kuwa wanaimba siku ya Jumatatu. Nafikiri nimelitangaza hata kwenye redio yetu. Wanaimba Jumatatu, wanarekodi kwenye flash yao. Wakishamaliza sasa Jumapili, hata kama wamefika watatu si neno, flash inawekwa hapo, ni ile kwaya nzima tutaisikia ikiimba. Sasa inaimba kwaya, lakini wameimba tangu Jumatatu au Jumanne. Sasa wao wenyewe hawaoni hata sababu ya kufika. Na hili tunalipiga marufuku, na napongeza Cathedral kwamba kwaya zetu ikisema inapiga magitaa, ni live gitaa inapigwa wakati ule. Bwana asifiwe sana. Kwaya yangu ya Habari Njema na kwaya ya Uinjilisti na kwaya kuu, mnafanya vizuri. Cathedral iwe fundisho kwa hao wengine, pigeni live ili muweze kuhudhuria mazoezi na kuimba zaidi. Nimesikia hata vyombo wakati mwingine vyombo vikiwa juu wakati ule wa hapo katikati, lakini mnapoanza kuimba vinapunguzwa ili tusikie maneno ya uimbaji. Hilo ndio jambo kubwa. Kwaya zile zinashusha kiwango cha uimbaji, maana kazi yao ni kucheza tu, kucheza tu, kwa kuwa wameimba tangu juzi. Na hata utunzi wenu, naomba utunzi uwe mzuri. Sisemi kwamba watu wasicheze, lakini kwamba umeimba tangu juzi, sasa wewe flash yako ndio itakuimbia sasa siku ile. Tukikusikia sasa wewe ni kucheza tu hapa, hatutaki. Na kuna wakati mwingine tutazuia kwamba kwaya isiimbe kama imekuja kucheza tu. Bwana asifiwe sana. Na nipongeza pia kwaya kuu, juzi tulikuwa nao kule Kana. Mkiona wanameremeta wametoka kula samaki kule pwani iliyopita. Kaeni kwaya kuu. Na walituwakilisha vizuri. Wanaimba vizuri. Kwaya zangu nitakuwa wakati mwingine nachukua nyingine kutembea nazo, najua haziniaibishi huko ninakokwenda nazo. Wamefanya kazi nzuri, na hivyo tunawatakia baraka za Mungu katika uimbaji wenu. Na sasa nilete tangazo hili juu ya ibada ya usiku mtakatifu. Nilihudhuria ibada ya usiku mtakatifu mwaka uliopita nikiwa askofu mteule, na sana sana nafikiri nilikuwa mimi sijui na chaplain na watu wachache tu hapa kanisani. Hata zile kwaya eti hazikuwepo. Lakini ile tarehe 25 zinapewa nafasi ya kuimba. Niseme tu kidogo kwamba mwaka huu usiku mtakatifu kila kwaya yetu ya Cathedral itaimba nyimbo mbili hapa jukwaani ule usiku mtakatifu. Hilo la kwanza. Nyimbo za Christmas.
Jiandaeni kwa nyimbo za Christmas, mtaimba nyimbo mbili hapa, tutawapa nafasi. Chaplain mtaandaa vizuri ile ratiba ya usiku mtakatifu, kwaya zetu zitaimba. Na washarika tuje kwenye usiku mtakatifu, tusiache. Miaka mingine tutaendelea kuboresha zaidi, lakini tuje kwenye usiku mtakatifu. Mwisho, halmashauri kuu ya dayosisi iliyokaa juzi kwa siku mbili mfululizo ndio inayofanya maamuzi mbalimbali. Na hivyo nitangaze kwamba katika nafasi mbili zilizokuwa zinakaimiwa katika dayosisi yetu, halmashauri yetu kuu imethibitisha nafasi mbili. Na niombe kutangaza sasa hapa mimi kama mwenyekiti wa halmashauri kuu kwamba aliyekuwa kaimu katibu mkuu Mchungaji Godfrey Walalanze sasa amethibitishwa kuwa katibu mkuu wa dayosisi. Na naomba asimame hapa tuweze kumpa mkono Mchungaji Godfrey Walalanze. Bwana asifiwe sana. Kwa halmashauri kuu ndio yenye jukumu hilo la kuthibitisha na kuwatuma kazi kwa muda maalum. Inategemea unatumwa kwa kipindi gani, lakini Mchungaji Godfrey Walalanze amethibitishwa kuwa katibu mkuu wa dayosisi hii. Kwa kuanzia hapa tunapotangaza sasa, wanaomtangaza hawamwiti tena kaimu katibu mkuu, ni katibu mkuu wa dayosisi yetu. Naomba niombe baba dini na wakuu wa majimbo mnaweza kumpa mkono kwa niaba ya washarika wote katibu wetu mkuu wa dayosisi. Asante sana, tunashukuru sana na Mungu akubariki sana mchungaji kwa jukumu hili. Asante sana. Na katika wale wakurugenzi ambao wameendelea kukaimu, wengine bado wanaendelea kukaimu, lakini mkurugenzi ambaye alitumika sana katika ofisi ile ya dayosisi, yeye ni kama hatua ya kupandishwa katika nafasi hiyo, mkurugenzi wetu wa fedha Bwana Peter Singano. Lakini sasa Peter Singano amethibitishwa kuwa mkurugenzi kamili wa kurugenzi ya fedha ya dayosisi yetu. Naomba tumshangilie naye. Halmashauri kuu inaendelea na mchakato wake na taratibu mbalimbali ili dayosisi yetu iweze kupata watumishi hao wanaosimama katika zamu zao na kuitenda kazi katika majukumu. Mungu atubariki sana. Asanteni sana.